Watu unakuta jamani wanapendana to the maximum, lakini the end of the time wanaachana. Kwa sababu gani? Inakuwa ni kwamba they don't know how to handle things, hawajui. Yani unakuta wamefikia point wameachana. Sasa leo tunaenda kuziangalia hizo sababu ambazo zinafanya mahusiano yasidumu. Tunaenda kuangalia tujifunze hizi sababu ambazo zinafanya mahusiano yasidumu, ili na sisi tusizifanye mahusiano yetu yadumu. Sababu ya kwanza ni kutoa madhaifu ya mwenzio nje. Jamani, kuna watu hii tabia imewakaa. Unakuta mtu anaangalia mpenzi wake na weakness, anaenda kuwaambia watu, jamani, mimi mpenzi wangu ananuka mdomo. Then what? Kwa nini umwambie huyo mtu mwingine? Kwa sababu utakavyowaambia, you never know, huyo unayemwambia ataenda kuwaambia watu wengine, alafu mpenzi wako anakuja kusikia unamsema vibaya. Do you think kwamba ataendelea kuweka upendo kwamba anajua tu mnapendana muendelee? Hiyo haiwezi kutokea. Au unamwambia mwenzio mpenzi wangu ana tatizo hili au ana nini nini, halafu anakushauri. Huwezi kujua unamwambia mtu ambaye hapendi mahusiano yenu, labda anaona tu mnapata raha, mnakuwa mnapendana, anaamua sasa kushauri vitu vibaya, akwambia achana naye, wewe utakuwaje na mtu astailio nini. Madhaifu ni mengi. Kwa unavyochukua sababu au hatua ya kwenda kumwambia mtu mwingine ambaye sio mtu ambaye anaelewa sana kuhusu mahusiano au hujaelewa vizuri kuhusu yeye, unaenda kumwambia tu kwamba hey, mtu wangu ana madhaifu gani? That's not good. Kwa hiyo kama tuna ile tabia ya kutoa madhaifu ya wenzetu kuwapelekea watu, jamani, sio vizuri. Hiyo inavunja sana, inafanya mahusiano yasidumu. Hata wewe mwenyewe ufikirie kwamba una madhaifu hapo ulipo, afu ujue kwamba mwenzako anayatoa nje, hutajisikia vizuri. Kwa hiyo tupende kufanya vitu ambavyo tunapenda kufanyiwa, tusitoe vitu vya wenzetu nje. Kaeni mzungumze, inaishia hapo. Sio tunaelewana? Yeah. Na sababu ya hii ya pili inayofanya jamani watu wasidumu kwenye mahusiano, na hawa watu unakuta wanapendana vizuri, wivu umezidi, au tuiweke vizuri, kuto kuaminiana. Hii inamaanisha kwamba mtu upo kwenye mahusiano haumwamini mwenzio. Unajua mahusiano yanaendeshwa na trust. Inabidi uwe na mtu ambaye unamwamini. Yaani unajua kwamba hata mtu akikuletea story, hey, kuna hiki na hiki, hautamsikiliza, hautamwamini kwamba hey, imetokea hivi. Unaweza hata kama ukakisikia hivyo, lakini uta reason hivi ni kweli, au utakaa na mwenzio mtazungumza. Lakini tukiwa watu ambao hatuaminiani, hatuna trust kwenye mahusiano yetu, basi ni rahisi mahusiano yasidumu. Kwa nini yatadumu na watu hamwaminiani? Kwa kama kuna wale watu ambao wanakuwa hawana trust kwenye mahusiano, jamani, muache, tengenezeni trust. Na kama mtu unamwona mwenyewe sio wa kuaminika, huyo mtu mwenyewe sio mwaminifu, achana naye huko. Kaa na mtu ambaye utamwamini, mkae na mtu ambaye mtaaminiana, atakuamini. Maisha yanaendelea, mahusiano yanadumu, mnafika sehemu mnayotaka. Na sababu ya tatu, kukompea mahusiano yako na ya mtu mwingine nje. Comparison. Una compare mahusiano yako na mtu mwingine. Unakuta mtu yupo kwenye mahusiano, labda let's say a girl ana boyfriend, afu ana rafiki yake, then anakuja kusikia kwamba rafiki yake anamwambia, hey, unajua nini, bibi wangu amenipa hiki, bibi wangu amenipa hiki. Yeye anafikiria, oh my god, mbona bibi wangu hajanipa? Anakasirika, anabwatuka, mwingine anaamua kufanya mahusiano yaishe, aende kwa mtu ambaye atakuwa anampa hivyo vitu. Jamani, tunakosea. Unamwacha mtu wa muhimu kwa sababu ya kukompea mahusiano yako na mtu mwingine. Huwezi kujua huyo anajinunulia mwenyewe, alafu anakuja kukudanganya, au hata kama kweli ananunuliwa, lakini huwezi kujua yeye ipo vipi na maisha yake, vitu gani anavivumilia kwa yule mtu.
Umeelewa? Ni mambo tu ya kukaa na mwenzio myazungumze vizuri, lakini sio kuanza kucompare mahusiano yako na mwingine. Amini ya kwako ni better. Kama hayako better, yapeleke vizuri, miyatengeneze vizuri, alafu vitu vingine vitakuja huko. Hata mwanaume anakuja kuona labda mtu wa mwenzake, rafiki yake huyo anafanya vitu, labda mpenzi wake anamfanyia hivi, anamfanyia hivi, yeye hafanyiwi, anaona hivi mbona yale mahusiano yale ni mazuri. Anaanza kuwa na manunguniko, anaona kwamba ya kwake sio mazuri, ni mabaya. Hapana, hiyo sio sawa jamani. Kwa hiyo tusiwe tuna compare mahusiano yetu na ya watu wengine, sawa? Lakini tunaweza tukajifunza kwa watu wengine wanaofanya vizuri, lakini tusiseme yale mazuri ya kwangu mabaya. Sio, hujui cha mwenzio, hujui vya mwenzio ndani. Kwa hiyo hata hiyo kitu. Pointi nyingine nataka nikumbuke, ama kucompare, I think nataja tu hizi tatu. Kwa hiyo hizo ndo sababu zinazofanya mahusiano yasidumu. Zipo zingine nyingi, lakini hizo ni za muhimu jamani. Kama kuna zile za kwako unazijua, basi ziongezee na hizi, usizipuuzie ili ufanye mahusiano yako yadumu. Ni kitu kizuri sana ukiwa na mahusiano ya kudumu. Na kwa wale watu ambao wanafuatilia video zetu, wanaona kuna wiki imepita hatujapost. Yani ngoja tuwaeleze vizuri. Ni kwamba kuna vitu tulikuwa tunavipanga vizuri, vitu vizuri tulikuwa tunavipika kwa sababu yenu. Nakumbuka tulipromise kwamba tutakuwa tunafanya makeup, tutakuwa tunafanya mapishi and mambo ya mahusiano pia. Kwa hiyo tutakachokuwa tukikifanya sasa hivi kwa wiki tutakuwa na videos mbili. Yani tutakuwa tuna post, tuna upload Jumatatu na Ijumaa. Kwa katika hizo videos mbili kwa wiki kutakuwa na video ya mahusiano ya kuzungumza, kuelezana vizuri, na hiyo nyingine itakuwa ya mapishi. Jamani, kupika ni raha, watu tujifunze, tuendelee kujifunza mapishi mbalimbali. Kwa hiyo utakuwa unapata mambo mazuri. Kwa hiyo usisahau kusubscribe and bonyeza hiyo kengele hapo chini, bonyeza ting. Hiyo itakufanya uwe notified tutakapoweza kuupload video nyingine, tutakapokuwa tuna upload, basi wewe unakuwa notified, unaifungua, unajifunza mambo tofauti tofauti mazuri sana. Na napenda jamani guys, tuwe tuna comment, kwa sababu ni vizuri nisikie mawazo yenu, ni kitu gani mtu nataka nikizungumzie kwenye videos zingine, au hata pia kitu chochote unachokifahamu kitatusaidia, kwa sababu mimi mwenyewe naendelea kujifunza. It's not kwamba I know everything. Kwa hiyo unaweza unaiangalia ukawa unajua, basi ongeza hizo vitu vyako, tuendelee kujifunza. Until next time,